There are some facts about decisions.
Na kuna kweli fulani kuhusiana na maamuzi.
First of all, the first fact
Ukweli wa kwanza
is that decisions are inevitable.
ni kwamba maamuzi hayaepukiki.
Amen.
Amen.
And also, if you choose to make a decision,
Na kama ukiamua, ukichagua kufanya maamuzi ni vizuri,
it's good. But if you choose not to make a decision,
lakini ukichagua kutokufanya maamuzi
indirectly,
pasipokuwa moja kwa moja, umefanya uamuzi.
you have made a decision. So either you do it or you don't do it.
Ama ufanye au usifanye, bado ni uamuzi.
It's a decision, Abi. And the Nigerians say, Abi. So you say, amen. Hallelujah.
Amen.
So whether you choose, you don't choose, you make a decision, don't make a decision, it is a decision.
Kwa hiyo uchague usichague, ufanye maamuzi usifanye maamuzi, tayari hayo ni maamuzi.
So it's better you make a decision.
Kwa hiyo ni heri tu ufanye uamuzi.
Other than that,
Zaidi ya hapo,
circumstances, situations, your environment will make the decision for you.
hali halisi, mazingira yatakusaidia kufanya maamuzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So those are facts.
Kwa hiyo huo ni ukweli wa kwanza.
You also agree with me,
Nadhani tunakubaliana
from the time you wake up this morning
tangu ulipoamka asubuhi ya leo
until you're here seated on that seat,
mpaka umeketi hapo, umefanya maamuzi mengi.
you have made a lot of decisions. The first one was, should I get up?
Uamuzi wa kwanza ilikuwa niamke, niende kanisani, niimbe, nikae, nisimame.
Should I come to church? Should I sing? Should I sit down? Should I stand up? All those are decisions.
Yote hayo ni maamuzi.
So you made a lot of decisions.
Kwa umefanya maamuzi mengi sana.
When you look at, I did some research on internet,
Nilifanya utafiti kwenye mtandao
and they said an adult person
na wakasema mtu mzima kama wewe na mimi kwa siku
like you and me, per day, you're making 35,000 decisions.
unafanya maamuzi 35,000.
35,000 per day.
Maamuzi 35,000 kwa siku.
I'm not talking about a week, it's per day.
Sizungumzii wiki, ni siku moja.
And those are conscious decisions.
Na hayo ni maamuzi ambayo unatambua kabisa huu ni uamuzi unaochukua.
Not the one that's subconscious, like blinking your eye,
Sio kama yale ambayo sio lazima ufikiri kama kuhema.
breathing. Does anybody think about deciding whether to breathe or not?
Je, kuna mtu anafikiria kwamba ni heme au nisiheme?
Automatically you are breathing, aren't you?
Moja kwa moja unahema, si ndio?
So those are unconscious decisions.
Kwa hiyo ni maamuzi ambayo huyafikirii.
And those make 90% of our decisions.
Na hayo yanachukua 90% ya maamuzi yetu.
So the conscious decisions themselves,
Kwa hiyo yale maamuzi ambayo unayafikiria kwamba unafanya uamuzi,
Brother Msemo will listen to me, they are very careful.
Kaka Msemo nadhani hapo atanisikiliza vizuri,
Because
kwa sababu
2,267
2267
are only decisions on food.
haya ni maamuzi kuhusu chakula tu.
Those are conscious decisions on food.
Haya ni maamuzi unaamua kabisa nile nini.
Should I eat?
Je, nile au nisile?
Should I not eat? Is this food good?
Hiki chakula kizuri au kibaya?
Is this food not good? I don't like this, I don't like. Those are just 2,000 out of 35,000.
Sipendi. Kati ya maamuzi 35,000 ya chakula ni 2267.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you see Brother Msemo commenting about swallowship,
Kwa hiyo ukimwona kaka Msemo anazungumza kuhusu swallowship,
he did a big effort to reach there. Amen.
amefanya bidii kubwa kufikia hapo.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya. Bwana asifiwe.
I went further down.
Nikaenda mbali zaidi.
It is 1,400 decisions per hour.
Tunafanya maamuzi 1400 kwa saa.
So your brain is not small.
Kwa hiyo ubongo wako sio mdogo.
You should refuse those people who call you small
Unatakiwa uwakatae wale watu ambao wanasema wewe ubongo wako ni mdogo.
because you're working all the time.
Kwa sababu nyakati zote unafanya kazi.
So I added the subconscious decisions
Kwa hiyo nikaongezea yale maamuzi ambayo hatufikirii na yale maamuzi ambayo tunachukua kwa kufikiria.
and the conscious decisions. Those are 350,000 decisions per day.
Hayo ni maamuzi 3,500.
350,000 per day.
Maamuzi 350,000.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking about subconscious. My heart should beat. My blood should flow. I don't know. I don't know. All those. When you add them all together with the conscious one, you get 350 decisions per day.
Kwa ukiunganisha maamuzi ambayo huyafikirii na yale ambayo unayafikiria ndio yanafika 350,000 kwa siku.
So it's not a joke.
Kwa hiyo sio rahisi.
That is just your own and just your own decisions, right?
Hayo ni maamuzi yako tu wewe binafsi.
Now there are those that are imposed by your pastors,
Na kuna yale maamuzi ambayo mchungaji anaagiza, walimu,
your teachers, I don't know, the people that surround you.
watu wanaokuzunguka.
Those I have not added.
Hayo hayajaongezewa hapo.
So when you see in general,
Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla,
you are doing great work. So far, although the day is not finished,
na mpaka sasa unafanya kazi nzuri, japo siku haijaisha,
you deserve to eat because you have done work.
unastahili kula kwa sababu umefanya kazi.
Amen. The Bible says the one that should not work should not.
Biblia inasema asiyefanya kazi na
Thinking is also working.
kufikiri pia ni kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you eat swallowship today,
Kwa unapokula fellowship leo, furahia kwa sababu umefanya kazi.
enjoy because you have worked. Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another fact that is very important
Ukweli mwingine ambao ni wa muhimu sana
is that we are the products of our decisions.
kwamba sisi ni zao la maamuzi yetu.
What you have decided from 1980,
Kuanzia mwaka 1980, wale ambao walikuwa wameshazaliwa mpaka sasa,
for those who were born, until now, it's the product of what brought you here.
ni zao la kilichokuleta hapa ulipo.
Amen. And the decision that you make from now on
Na maamuzi utakayofanya kuanzia sasa
will produce what you see in the future.
yatazaa kile ambacho utakiona kwenye hatima yako baadaye.
Hallelujah.
Haleluya.
There's a joke about 1980s.
Kuna utani fulani kuhusu miaka 1980.
I saw one thing on internet.
Niliona kitu kimoja huko mtandaoni.
There was one guy asking, telling the girls, I don't advising. You should be careful what they advise you, but this is what he was advising.
Alikuwa na washauri wanawake, lakini lazima wawe makini na wanachoshauri. Lakini hichi ndio alichokuwa anakishauri.
Those who are single.
Wale ambao bado hawajaolewa,
I said you should get husband from 1989
utafute mume kuanzia mwaka 1989
until 1991,
mpaka mwaka 1991,
because you will not get any problems.
kwa sababu hautapata matatizo.
So somebody came in the comments
Kwa hiyo mtu akaja sasa kwenye comments
and asked, what about those in 1980?
akauliza, je, wale wa mwaka 1980?
So the one answered, and God help us.
Na mmoja akajibu, na Mungu atusaidie.
You mean those ancestors?
Unamaanisha wale wa babu wa kale.
So 1980 are already called ancestors.
Kwa waliozaliwa mwaka 80 washaitwa watu wa kale.
Can you imagine?
Hebu pata picha.
Hallelujah.
Haleluya.
So your decision, even if you are an ancestor, make the right decision.
Hata kama wewe ni mtu wa kale, fanya maamuzi mazuri,
Amen. Hey. Because you are going to be the ancestor of the ancestor in the future, and it will affect you.
kwa sababu utakuwa mtu wa kale wa vizazi na vizazi na itakuathiri.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Mungu, praise the Lord.
Okay, while you're doing this decision,
Unapofanya haya maamuzi,
you're going through a process.
unapitia mchakato.
First, you get the right information,
Kwanza unapata taarifa sahihi
or not the right information.
au taarifa isiyo sahihi.
Then you measure the risk
Kisha unaanza kupiga hesabu ya hatari
or the reward you will get.
au faida utakayopata.
Then you look at the outcome
Kisha utaangalia matokeo
or the implication.
au
These are the three stages that will make you do that decision.
kwa hiyo hizi ni hatua tatu za kusaidia kufanya maamuzi.
So among, and I'll only recall the 35,000 that you make per day,
Na kati ya yale maamuzi 350,000 kwa siku,
the most important one,
uamuzi wa muhimu kuliko yote,
the one that supersedes all decisions,
uamuzi ambao unapita maamuzi yote ni kumfuata Kristo.
is to follow Christ. So that is the decision that you make on a daily basis.
Na huo ni uamuzi ambao unaofanya kila siku.
It's not the one that said, I got saved in 1947, and you leave it there.
Sio ile kusema kwamba mimi niliokoka mwaka 1947 alafu naachia hapo.
Every day as you walk throughout the day,
Kila siku unapotembea, kadri siku inavyoenda,
you make your choices
unafanya maamuzi yako
because you are following Christ.
kwa sababu unamfuata Kristo.
So the best decision that you and I can make
Kwa hiyo uamuzi bora ambao tunaweza kuchukua mimi na wewe ni kumfuata Kristo.
is to follow Christ. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you happy you followed Christ?
Una furaha kwamba ulimfuata Kristo?
Can you clap for Jesus that he saved you?
Naomba mpige Bwana Yesu makofi.
Amen.
Amen.
So those are facts. Let's turn our Bibles to our famous script, John 3:16.
Na hizo zilikuwa ni kweli. Tutaenda kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
The word of God is saying,
Neno la Mungu linasema,
"For God loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life."
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
So the giving part,
Kwa hiyo kwenye kutoa, Mungu alichokifanya,
what God did, that was his decision to us humanity.
huo ulikuwa ni uamuzi wake kwa sisi wanadamu.
He could have decided to wipe us all out.
Angeweza kuamua kutufuta wote.
He did it several times in the Bible. You saw it, right?
Alifanya mara kadhaa kwenye Biblia, nadhani tumesoma Biblia tumeona.
During Noah's time, he wiped it by rain.
Kipindi cha Nuhu aliifuta dunia kwa mvua,
And Sodom and Gomorrah, they saw fire and sulfur.
na Sodoma na Gomora wakakutana na moto.
So he could have chosen that way as well.
Angeweza kuchagua njia hiyo pia kwetu sisi, lakini alitupenda sana
But he loved us so much that he chose to give his one and only son.
kiasi kwamba akaamua kumtoa mwanawe wa pekee.
So we have a responsibility.
Kwa hiyo tunao wajibu
On the second part of this scripture,
katika sehemu ya pili ya andiko hili,
he said, whoever believes.
anasema kila mtu amwaminie.
So we have the task to believe.
Kwa hiyo tunayo kazi ya kumwamini.
That is our own job.
Hiyo ni kazi yetu sisi binafsi,
So that we can have eternal life. Hallelujah.
ili tuweze kuona uzima wa milele.
So it's a decision you have to make.
Kwa hiyo ni uamuzi ambao ni lazima uchukue.
And technically in Romans 10:9,
Na kimsingi kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9
I also read it.
nitasoma pia.
If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
So an added action towards us is also added there. You have first to declare with our mouth, but believe is there, and believe with our heart.
Kwa hiyo tumeongezewa kitendo kwamba lazima kumkiri na kuamini katika moyo kumebaki pale pale.
So believing is beyond simply saying. You cannot just say and say, I believe. It has to come from your heart.
Kuamini ni zaidi ya kuzungumza tu, ni lazima itoke moyoni.
Have you ever believed in something so strong that you know nothing can take you away from it?
Je, umeshawahi kuamini katika kitu kwa imani kuu sana kiasi kwamba hakuna kitu kingekutenganisha na hicho unachokiamini?
I need answers. Oh.
Nahitaji majibu tafadhali.
Have you believed?
Je, umeshawahi kuamini?
Amen.
Amen.
Okay, so I think amen is you believed. Amen. Right? Okay. So believing means
Kuamini kunamaanisha
to have absolute confidence
kuwa na uhakika au ujasiri katika jambo fulani kwa uhakika, katika uwezo au kuweza
in the ability or capability of a person without any doubt.
wa mtu pasipo mashaka yoyote.
So you have to believe that you should not have any doubt. Amen.
Kwa unapoamini haupaswi kuwa na mashaka yoyote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This reminds me of a story. Hallelujah.
Inanikumbusha habari fulani.
When I was young, when we were in primary school,
Nilipokuwa mdogo shule ya msingi,
my brother was on standard 1,
ndugu yangu alikuwa darasa la kwanza,
and I was in standard 5.
mdogo wangu alikuwa darasa la kwanza na mimi nilikuwa darasa la tano.
So after school, he was crying.
Na baada ya shule akawa analia.
So I asked him, what is wrong?
Kwa hiyo nikamuuliza tatizo ni nini?
He told me there is this young boy, he took my lunch and beat me up.
Kuna huyu mwanafunzi mwingine amechukua chakula changu cha mchana na amenipiga.
I said, what?
Nikamwambia unasemaje?
Did what? Say it again.
Amefanya nini? Sema tena, amekufanyaje?
Beat you up. And you just stood there, he beat you up.
Na wewe umekaa tu hapo anakupiga.
He said yes. I said, okay, don't worry.
Nikamwambia usijali.
I will show him pepper tomorrow.
Nitamuonyesha pilipili kesho.
So, you know the word in Acts 20:25.
Unajua ile neno katika Matendo sura ya 25,
It's better to give than to receive.
ni bora kutoa kuliko kupokea.
You understand? It's literally, it's better to give than to receive.
Unaelewa? Ni bora kutoa kuliko kupokea.
So I was working in the word.
Kwa hiyo nikawa natembea katika neno.
Hallelujah.
Amen.
So the next morning,
Kwa hiyo asubuhi yake iliyofuata
I went to give somebody something.
nikaenda kumpa mtu kitu.
So he received.
Kwa hiyo akapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
I did not know that he had a bigger brother
Sikujua kwamba nina kaka mkubwa zaidi
in standard 7.
ambaye yuko darasa la 7.
So also he went to his brother.
Oh, yule sasa aliyepigwa akaenda kwa kaka yake ambaye yuko la 7.
And his brother was ready to give me something.
Na kaka yake alikuwa tayari kunipa mimi kitu.
So they arranged the entire mob, nini and everything.
Wakajipanga kundi kubwa
And it was my turn after school.
na ikawa zamu yangu sasa baada ya shule.
But God is good.
Lakini Mungu ni mwema.
Amen.
Amen.
When they were standing in front of me like this,
Walipokuwa wamesimama mbele yangu,
to be sincere, I was very afraid.
kusema ule ukweli nilikuwa naogopa sana.
I knew I was receiving thoroughly because that boy was huge.
Nilikuwa najua nitapokea kisawasawa, maana yule ni mkubwa.
You know those who are late going to primary school?
Unajua wale waliochelewa kwenda shule ya msingi, eh?
You want to call them uncles, but they are not your uncle, right?
Nataka kumuita mjomba, lakini sio mjomba wako.
So I'm talking about somebody like that.
Kwa hiyo nazungumzia mtu wa aina hiyo.
Our school uncles.
Wale wajomba wetu wa shuleni.
Amen. So he was standing there,
Kwa hiyo amesimama pale.
and I thought I'm done, dead, finished.
Nikajua nimekwisha kwisha habari yangu.
So I said, should I go backwards and run to the office, or should I walk towards him?
Nikawa najiuliza nirudi nyuma nielekee ofisini au niwaelekee wao.
And from there he was calling me, you know how to beat up small boys. Now I will show you.
Na akawa ananiambia unajua kupiga watoto wadogo, ngoja nitakuonyesha.
So just before he could proceed towards me,
Sasa kabla hajanifuata mimi,
I saw my dad behind him.
nikamwona baba yangu nyuma yake.
He was like an angel coming from heaven.
Alikuwa kama malaika.
You know the way you see in movies, an angel, there's a light. Wow, that's how I saw my father.
Unajua vile kwenye filamu unaona kama malaika anatokea kuna mwanga, na ndivyo mimi nilivyomwona baba yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when I saw him, I started believing in myself.
Kwa hiyo nilipomuona nikaanza kujiamini sasa.
I became strong.
Nikawa mwenye nguvu.
I changed my face expression
Nikabadilisha namna ambavyo nilikuwa namtazama.
from fear to fierce.
Kutoka kwenye kuwa na hofu na kutokuwa na hofu kabisa.
And instead of running from him, hey, I was walking like David towards Goliath.
Badala ya kumkimbia, nikawa natembea kama Daudi alipokuwa anamwendea Goliathi.
Because I knew he cannot do anything. And my dad will not leave him do that.
Kwa sababu nilijua hawezi kunifanya kitu, babangu hawezi kumwachia.
So I was walking, and that boy was looking at me, what's wrong with this lady? No?
Yule kijana akawa anasema huyu ana shida gani?
So he was confused that she's not afraid, she's coming towards me. And I'm like, I'm coming.
Akawa anachanganyikiwa, mbona ananifuata?
So he turned around.
Kwa hiyo akageuka nyuma.
He became small like a puritan.
Pilitoni.
He just remained, you are lucky this time.
Akaniambia una bahati.
And that was the end of the story. I will not continue with it. But I believed because I was confident in the person that was behind me.
Niliamini kwa sababu kuna mtu alikuwa nyuma yangu.
So you also believe and have confidence in the one that saved you.
Kwa hiyo na wewe pia amini na uwe na ujasiri katika yule aliyekuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
This story is not only to make us laugh, but to give us the confidence that we serve a mighty and great God.
Hii hadithi sio lengo, si kucheka tu, bali kutuambia kwamba tuwe na tumwamini Mungu ambaye ni mkuu, anaweza kutuokoa.
He is beyond our imagination,
Yeye yuko zaidi ya namna ambavyo tunaweza kuwaza,
and you don't have to do anything.
na huna haja ya kufanya chochote.
You cannot bribe him.
Huwezi kumpa hongo,
You cannot sing with a beautiful song, with voice.
huwezi kumwimbia kwa sauti nzuri,
You cannot dress well for him to save you.
huwezi kupendeza ili akuokoe.
You cannot even buy, you cannot give any money. There's no amount he will use.
Hakuna, huwezi kumpa pesa yoyote kununua wokovu.
It is just by his grace.
Ni kwa neema yake tu,
And we just have to believe. Hallelujah.
na ni lazima tu tuamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay, and the word in itself, decide or decision,
Na neno lenyewe kuamua au uamuzi,
by definition, is to make a final choice or judgment.
maana yake ni kufanya uchaguzi au hukumu ya mwisho.
Here the key word is final.
Hapa neno la msingi ni wa mwisho.
So don't decide and then go back, decide and go back. Make it a final choice and judgment.
Kwa hiyo usio unaamua alafu unarudi tena nyuma, unaamua unarudi tena nyuma. Fanya uwe ni uamuzi wa mwisho.
You have to tell yourself,
Lazima ujiambie mwenyewe,
come sun, come rain,
lije jua, ije mvua, nitamwamini Bwana wangu Yesu Kristo.
I'll believe in my Lord Jesus Christ. Amen.
Amen.
So now you have believed,
Na sasa umeamini, umechagua au umeamua kumfuata Kristo.
you have decided to follow Christ. So what is expected of you
Sasa ni nini ambacho kinatarajiwa kwako wewe
after believing and following Christ?
baada ya kumwamini na kumfuata Yesu Kristo?
What next?
Nini kinafuata?
What next?
Nini kinafuata?
I'm so happy to see you that Grace. I could not wait until the end of the service. You're welcome.
Nimefurahi sana kuona da Grace, nimeshindwa kuvumilia mpaka mwisho wa ibada. Karibu sana.
Hallelujah. I was seeing her smiling at me.
Haleluya.
I'm like, eh. Okay, anyway, God bless you.
Mungu akubariki.
So what is expected of us?
Kwa nini sasa kinatarajiwa kwetu sisi?
It's love.
Ni upendo.
The Bible says love conquers all.
Neno la Mungu linasema upendo hushinda yote.
It didn't say it conquers just a bit of you.
Haisemi kwamba inashinda sehemu ya wewe.
It didn't say it only conquers the heart of a man.
Haisemi kwamba inashinda tu moyo wa mtu.
No, it says all, everything.
Inasema yote, kila kitu.
So we are expected to love each other.
Kwa hiyo tunatarajiwa kupendana.
Like Jesus said in John 15:9,
Yesu alisema katika Yohana sura ya 16 sura ya 9 mstari wa Yohana 15 mstari wa 9,
15:9, as the Father has loved me, so have I loved you. Continue in my love.
kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Amen.
Amen.
We are continuing in the love of Christ.
Tunaendeleza upendo wa Kristo.
If you feel like you don't like somebody,
Ukiona humpendi mtu,
remember your decision.
kumbuka uamuzi wako.
You said you follow Christ.
Ulisema umemfuata Kristo.
So you love him or her by force.
Kwa hiyo unabidi umpende huyo mtu kwa lazima.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes it is mind-blowing
Wakati mwingine inashangaza sana
when we look at how us Christians behave.
namna ambavyo sisi Wakristo tunaenenda.
You might come to church and with your child, and your child sees you raising your hands.
Unaweza kuja kanisani na mtoto wako anaona unanyoosha mikono,
The moment you enter the car,
ukifika tu kwenye gari
she receives a thorough slap
anapata kibao
because she was not sitting properly in church.
kwa sababu hakukaa vizuri kanisani.
And you ask yourself, where's the love?
Na unajiuliza mwenyewe sasa, upendo uko wapi hapo?
Where's the love of Christ?
Upendo wa Kristo uko wapi?
Even if she didn't sit properly,
Hata kama hakukaa vizuri,
there's a loving way of saying it.
kuna namna nzuri yenye upendo ya kusema.
And I hope you, this reminds me of something else.
Hii imenikumbusha kitu kingine.
I'm coming from a Lutheran background.
Nimetokea katika asili ya kanisa la Kilutheri.
And we have this called Mafundisho, right? I enjoyed my Mafundisho and I was confirmed.
Nilikuwa nafurahia mafundisho yangu na nilipata kipaimara.
But my brother, yeah, he had a hard time.
Lakini kaka yangu alikuwa na wakati mgumu sana.
The teacher was just standing with a big stick in front of the door, waiting for them.
Mwalimu ilibidi asimame na fimbo mlangoni kuwasubiri.
If you are late because of transportation, He didn't care.
Ukichelewa kwa sababu ya usafiri hajali.
If you were late because your father dropped you late, he didn't care.
Kama mzazi alikuchelewesha hajali.
You just received.
Unapata tu funguo yako.
You entered the class with pain.
Unaingia darasani na maumivu.
So I have seen it completely disturbing my brother's spiritual life.
Nimeona kabisa ikimsumbua kaka yangu katika maisha yake ya kiroho.
He doesn't trust a man of God, woman of God. He stands back and watches.
Haamini watumishi wa Mungu. Anawatazama kwanza, anarudi nyuma.
Because he's asking himself, what kind of love was that?
Kwa sababu anajiuliza bado huu ni upendo wa aina gani ule ulikuwa.
Yeah. Hallelujah. So we have to love each other.
Haleluya. Wote tunatakiwa tupendane.
I remember there was one story I came also across. Sorry, I have many stories, but I think we learned. Even Jesus taught by parables, didn't he?
Hata Yesu alitumia mifano jamani.
So these are my own parables. Hallelujah.
Hizi ni habari zangu mimi mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there were two Christians,
Kulikuwa kuna Wakristo wawili
and they had traveled a long distance,
na walikuwa wamesafiri umbali mrefu
and they were tired and they were hungry.
na walikuwa wamechoka na wana njaa,
So there was no church, there was nothing around them
na hakukuwa na kanisa mahali pale,
except a mosque.
na kulikuwa kuna msikiti tu.
So it was during Ramadan.
Ilikuwa ni kipindi cha mfungo.
So you know Ramadan, people don't eat, right?
Unajua kipindi hicho watu hawali, hasa wale jirani zetu.
Especially our neighbors. Amen.
Amen.
So they were discussing among each other.
Wakawa wanajadiliana kati yao.
So the one said, I think if I tell them I'm a Christian, we won't get help at all.
Mmoja akasema, nikiwaambia mimi ni Mkristo hatutapata msaada kabisa.
So only for today, I'll call myself another name.
Kwa hiyo kwa leo tu mimi nitajiita jina lingine.
And I'll go there and I say that I'm from far and I'll call myself another name. I don't want to call any names, but you know the other names. Once you mention them, you know they're from our neighbors, right?
Kwa hiyo akasema atajitambulisha kwa jina lingine ambalo litamsaidia kuonekana yeye ni sawa sawa na wale wengine.
So the other said, no, I cannot do that.
Mwingine akasema mimi sitafanya hivyo.
I cannot just put my Jesus aside for food and shelter. Hallelujah.
Anasema mimi siwezi kumweka Yesu wangu pembeni kwa ajili tu ya chakula na malazi.
So they went to that mosque
Kwa hiyo wakaenda kwenye ule msikiti
and met the sheikh.
na wakakutana na yule shehe,
Those are like pastors on the other side.
kama wachungaji wa upande mwingine.
Hallelujah. So when they reached there, they explained themselves. You're coming from so and so.
Wakafika pale wakajielezea, sisi tumetokea sehemu fulani,
We are very hungry and we were looking for a place to sleep.
tuna njaa na tumechoka, tunahitaji mahali pa kupumzika.
So the one that started introducing himself was the one that chose another name.
Na alianza kujitambulisha ni yule ambaye alisema atabadilisha jina.
So my name is
Akasema jina langu mimi ni fulani fulani.
Also, they started their you know how they greet each other. And they continue, continue, continue. He was good in that area. I don't know where he learned it.
Na katika zile salamu zao unajua wanaendeleza, yeye akawa vizuri kwenye hilo eneo.
So the other person said, my name is Daniel.
Mwingine akasema jina langu mimi ni Danieli, mimi ni Mkristo.
I'm a Christian. And I've just, as I said, we're tired and we look for a place to sleep.
Kama tulivyosema, tumechoka na tunatafuta mahali pa kupumzika.
So the sheikh was, oh, you're very welcome, my brother, to the Christian one.
Akawa anamwambia sasa yule Mkristo, shehe akamkaribisha kwamba karibu ndugu yangu.
Okay, because our fellow brother is fasting,
Na kwa sababu huyu ndugu yetu mwenye imani pamoja na sisi amefunga,
you please go to that corner, there's some food for you.
wewe ambaye ni Mkristo unaenda pale kwenye kona ile pale kuna chakula kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So he did not deny his Christ.
Kwa hiyo hakumkana Kristo wake
And he was the one who got food.
na ndiye akapata chakula.
And the one that said, I'll call myself so-and-so,
Na yule aliyesema atabadilisha jina
was just sitting looking at him
akawa amekaa tu anamtazama mwenzie,
with saliva coming out because he was so hungry.
amejaa mate mdomoni.
Don't deny your Jesus.
Usimkane Kristo wako.
Wherever you go, always make sure your Jesus is known. No matter the circumstance.
Hakikisha popote unapoenda Kristo wako anajulikana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So we see a vivid example of how Jesus loved.
Kwa hiyo tunaona mfano halisi wa namna ambavyo Yesu alitoa upendo.
He provided food.
Alitoa chakula, alisamehe, aliwaponya waliougua, alimtii Mungu
He forgave. He healed the sick. He obeyed God and did so many other things.
na alifanya vitu vingine vingi.
And he was both man and both God.
Alikuwa ni Mungu kamili na mwanadamu kamili.
You can see your fellow brother or sister going through a hard time.
Unaweza kumuona ndugu yako anapitia wakati mgumu.
It's not enough to just say, "I'll pray for you."
Haitoshi tu kusema nitakuombea.
I mean, if you have something you can do,
Namaanisha kama una kitu unaweza kufanya kwa ajili yake, wewe fanya.
do it. Sometimes you have, maybe he needs food, you have money,
Wakati mwingine anahitaji chakula na wewe unayo pesa,
and you come and say, "Kneel down, let me pray for you."
na unamwambia piga magoti nikuombee.
So spiritual.
Unaenda kiroho.
Jesus saw that they were hungry
Yesu aliona kwamba wana njaa na akawalisha wale maelfu ya watu.
and he fed the multitude. So don't please be more spiritual than Jesus.
Kwa hiyo tafadhali usiwe wa kiroho kumzidi Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. He is our ultimate spiritual example.
Haleluya. Yeye ndiyo mfano wetu halisi wa kiroho.
It is sometimes even our secular world is doing much more than what we do as Christians.
Na wakati mwingine watu ambao sio waamini wanafanya vizuri zaidi kuliko sisi Wakristo.
This is a bad example.
Huu ni mfano mbaya.
When you see people going to the bar,
Ukiona watu wanaenda baa,
even if you don't have money, both of them come in the same condition.
hata kama hauna pesa,
They'll come back with the same condition.
wote watarudi wakiwa na hali moja.
So you ask yourself, this one had money.
Sasa unajiuliza, huyu alikuwa na pesa, huyu hakuwa na pesa.
This one didn't have money. How come they're all speaking the same language when they're back?
Inawezekanaje wote wanazungumza lugha moja pale?
So they show each other love in a bad way.
Wanaonyeshana upendo lakini kwa njia isiyo sahihi.
So in church, you have to not imitate them, but they should imitate us. We should have so much love that they will want to come to church
Kwa hiyo sisi kama kanisa hatutakiwi kuwaiga wao, lakini tunatakiwa kuonyesha upendo mkubwa kiasi kwamba watamani kuja kanisani.
and receive them as they come and not judge them.
Na tuwapokee wanapokuja na sio kuwahukumu.
That's the only way they'll come to Christ.
Na hiyo ndio njia pekee watakuja kwa Kristo.
Jesus sat with tax collectors.
Yesu alienda kwa watoza kodi.
And those times it was not TRA.
Na kipindi hicho ilikuwa sio TRA.
They were seen as jambazis kabisa.
Walikuwa ni wezi kabisa, watu wenye dhambi.
So he called them through love and they changed their lives.
Alikuwa akiwaita kupitia upendo na wakabadilisha njia zao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We're also expected to believe, as I said before,
Pia tunatarajiwa kuamini.
as in John 12:44b,
Katika Yohana sura ya 12 sura ya 44b,
the word of God is saying,
neno la Mungu linasema,
"He that believeth on me believeth not in me, but in him who sent me."
naye Yesu yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
So once you believe in Jesus
Kwa hiyo unapomwamini Yesu na kumfuata,
and follow him, automatically you have believed in God.
moja kwa moja umemwamini Mungu.
So if God is for you,
Kwa hiyo kama Mungu yuko kwa ajili yako, nani anaweza kuwa kinyume na wewe?
who can be against you? Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We also expected to be resilient.
Pia tunatarajiwa kuwa watu wasiokata tamaa.
Other word is to endure,
Neno lingine ni kuvumilia,
to be patient,
kuwa na subira,
to have long suffering.
kuweza kuvumilia.
And this, my friend,
Na hii rafiki yangu,
is not the spirit that you just partake by praying.
na sio roho tu ambayo unashiriki au unaipata kwa kupitia maombi, ni kupitia kukua
It is through growth and through sanctification.
na kupitia kuwekwa wakfu.
For those who are in discipleship class,
Kwa wale ambao wako kwenye darasa la wanafunzi,
I don't know where your syllabus is, but if not, you'll come across sanctification.
sijui mtaala wenu uko wapi, mtakutana na kuhusu utakaso.
That means daily you're made new.
Inamaanisha kila siku unafanywa kuwa mpya,
But you have to remain in Christ. Hallelujah.
lakini lazima ubaki katika Kristo.
So when you stay with him,
Kwa unapobaki na yeye, unakuwa,
you grow. You become endurant.
unaweza kuvumilia,
You become resilient.
unaweza kuwa na Kuweza kuhimili.
You have patience.
Unakuwa na uvumilivu.
Because that is what is expected of us as followers of Christ.
Kwa sababu hicho ndicho kinatarajiwa kwetu sisi kama wanafunzi wa Kristo.
There will be times where it will really come to action.
Kuna itafika nyakati
It will come to action. Okay.
itafikia vitendo.
And if you are not, if you don't allow yourself to grow,
Kama hautajiruhusu mwenyewe kukua,
you go through that lesson over and over and over again until you get it.
yaani utarudia hilo somo mpaka uelewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So you better learn fast so you can move on.
Kwa hiyo bora ujifunze mapema ili usonge mbele.
Don't stay there over and over. You're just going around the bush for 40 years until you get a lesson.
Kwa usijiruhusu uendelee kuzunguka hapo kwenye hicho kichaka kwa miaka 40.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You're also expected to have faith.
Pia unatarajiwa uwe na imani.
In Hebrews 11:6,
Katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6,
the word of God is saying,
neno la Mungu linasema,
the word of God reminds us that it is impossible to please God if we do not have faith.
neno la Mungu linatukumbusha kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani.
So there are two things there.
Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo.
You're not pleasing God
Haumpendezi Mungu
because you don't have faith.
kwa sababu hauna imani,
But also faith without action is nothing.
lakini pia imani pasipo matendo ni bure.
So you have to make both of them. Have faith and act upon it.
Kwa hiyo lazima una imani na uifanyie kazi.
And at the same time, have faith and please God.
Uwe na imani ili umpendeze Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another thing that we are expected as children of God and followers of Christ,
Kitu kingine ambacho tunatarajiwa kama watoto wa Mungu na wafuasi wa Kristo
it's to be obedient.
ni kuwa watii.
In 1 John 15:22,
Ni katika Yohana wa kwanza,
I'll not read it. 1 John chapter 15, verse 22. First Psalm, sorry. First Psalm, Samuel
Samueli wa kwanza
15:22.
sura ya 15 mstari wa 22.
I was adding another book in the Bible.
Naongelea kitabu kingine kwenye Biblia.
Hallelujah. That was not there. And the Holy Spirit brought me back.
Na Roho Mtakatifu akanirudisha.
So in that verse,
Katika huo mstari
God is telling us that he prefers obedience over sacrifice.
Mungu anatuambia kwamba anapendelea zaidi utii kuliko sadaka au dhabihu.
You can give all that you want to give.
Unaweza ukatoa yote unayotaka kutoa,
But if you're not obedient to God,
lakini kama sio mtii kwa Mungu umeingia kwenye matatizo.
you are in trouble. Hallelujah. I am in trouble too.
Haleluya. Ninaingia kwenye matatizo pia.
You know, the word of God is saying it's like a double-edged sword. Hallelujah.
Unajua neno la Mungu ni kama upanga wenye makali kuwili.
When I'm talking to you,
Ninapozungumza na wewe
it's reminding me of my own. Hallelujah.
inanikumbusha mimi pia kuhusiana na ya kwangu.
So we all have to be obedient
Kwa wote tunapaswa kuwa watii kwa neno la Mungu.
to the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then we have to be meek and humble.
Lakini pia tunapaswa kuwa wapole na wanyenyekevu.
Let pride not overcome us.
Kiburi kisitushinde.
In James 4:10,
Katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 10,
the word of God is telling us
neno la Mungu linatuambia
that we should humble ourselves
kwamba tujinyenyekeshe
in the sight of the Lord, and he will lift us up.
mbele za Bwana na atatukuza.
Hallelujah.
Haleluya.
So a humble heart pleases God.
Kwa hiyo moyo wenye unyenyekevu unampendeza Mungu.
And I can tell you, whoever boasts, a good example is Goliath himself.
Na mfano mzuri ni Goliati mwenyewe.
He boasted and boasted and wore all those heavy metal and everything, right?
Alijigamba na kujigamba na amevaa yale machuma mazito.
He took only one stone.
Ilichukua jiwe moja tu.
Just one little stone.
Jiwe moja tu dogo.
And he was down. So we should humble ourselves.
Kwa hiyo tunatakiwa kujinyenyekesha.
Pride. There's a saying that pride always precedes a downfall.
Na kuna msemo unasema kwamba kiburi huanza kabla ya uangamivu.
When you see yourself boasting and coming up,
Ukijiona kwamba unajiinua na unajitukuza,
be quick to humble yourself.
uwe kufanya haraka sana kujinyenyekesha.
Because if you and I don't,
Kama tusipofanya hivyo,
there's a downfall waiting for us.
kuna uangamivu unatusubiri mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In all that we are expected to do,
Katika yote ambayo tunatarajiwa kuyafanya,
there will be a time we'll be angry.
kuna wakati utafika tutakuwa tuna hasira.
You also allowed as a child of God to be angry.
Kama mtoto wa Mungu unaruhusiwa kuwa na hasira,
Especially if your God and what you believe in is mocked.
hasa pale ambapo Mungu wako anadhihakiwa.
As I said, our neighbors,
Kama nilivyosema, jirani zetu,
you cannot mock with whatever they have.
huwezi kucheka chochote walichonacho au kudhihaki.
You cannot take their Quran and put it down.
Huwezi ukachukua kitabu chao kitakatifu na kukiweka tu hapo chini.
But if I ask you, where do you store your Bible?
Lakini nikikuuliza Biblia yako unaitunza wapi?
Where is it?
Iko wapi?
I'm talking about physical Bible. Don't show me the phones. The physical Bible that you had once upon a time.
Nazungumzia ile Biblia ile ya karatasi, sio hii ya kwenye simu.
Sometimes you're not even sure if all pages are there because some of them might have been eaten up by rats. Eh?
Kuna wakati hata huna uhakika kama baadhi ya kurasa zipo, maana zimeliwa na panya.
You have to pull it and look for a cloth to push the dust down.
Yaani mpaka ukichukua inabidi uchukue kitambaa ufute kwanza vumbi.
So those are the things that we should consider.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima tuzingatie.
But whenever we are angry,
Lakini tunapokuwa na hasira,
we have to make sure that we don't sin against God.
tunatakiwa kuhakikisha kwamba hatutendi dhambi mbele za Mungu.
6.
Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 26,
Our God is telling us,
Mungu wetu anatuambia
be ye angry and sin not. Let not the sin go down upon your wrath.
muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
So you are allowed to be angry.
Kwa hiyo unaruhusiwa kuwa na hasira, lakini unapokuwa na hiyo hasira,
But when you're angry, that's when you have to pray properly
hapo ndipo unatakiwa kuomba vizuri
to make sure that all that is not right becomes right.
kwamba yote ambayo hayako sawa yawe sawa.
You speak to a God,
Unazungumza na Mungu wako,
and sometimes when God gives you the permission,
na wakati mwingine Mungu akikupa ruhusa
you flag them like Jesus flagged those who were selling in the church.
unawafurumusha kama Yesu alivyowafanyia waliokuwa wanafanya biashara kwenye hekalu.
Hallelujah.
Haleluya.
I have not sent you to flag anyone.
Sijakutuma ufanye hivyo,
But that's what the Bible did. That's what our Lord Jesus did.
lakini hicho ndicho ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alifanya.
And you are a follower of Christ.
Na wewe ni mfuasi wa Kristo.
So sometimes you have to follow him to that area as well.
Kwa wakati mwingine inabidi umfuate hata katika eneo hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. There will be a time in your life you'll be lonely.
Kuna wakati utafika utakuwa mpweke.
Even if you love Jesus
Hata kama unampenda Yesu
and you're praising all the time,
na unamsifu wakati wote, kuna wakati utakuwa mpweke.
you will be lonely sometimes. It's okay.
Ni sawa,
Because that is a time that is, first of all, you can use it to be close to God.
kwa sababu huo ni wakati kwanza ambao unaweza ukautumia kuwa karibu zaidi na Mungu,
But it's also a time where you are learning the most.
lakini pia ni wakati ambao ndio unajifunza zaidi.
Jesus retreated and went for prayer alone.
Bwana Yesu alijitenga na alienda kwa ajili ya maombi peke yake.
But we see David in Psalms 22:11.
Tunamuona Daudi katika Zaburi sura ya 22 mstari wa 11.
He was saying, my God, my God, why have you forsaken me?
Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
I know it's familiar with what Jesus said on the cross. Okay. It is familiar with what Jesus said when he was on the cross.
Najua inafanana na kile ambacho Bwana Yesu alisema alipokuwa msalabani.
He said similar words.
Alisema maneno hayo hayo.
My God, my God,
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
why have you forsaken me? They were lonely,
Walikuwa ni wapweke,
but they ran to God again, regardless of their loneliness.
lakini wanamkimbilia Mungu pasipo kujali upweke wao.
So there will come a time where you'll be lonely.
Kwa hiyo utafika wakati utakuwa mpweke.
Ask yourself, who are you going to run to?
Jiulize, utamkimbilia nani?
And then answer, and then write it down on your notes. So when that time comes,
Na ujijibu kwa kuandika katika notes zako, na huo wakati ukifika utarejea kwenye notes zako.
you refer your notes. And I hope you wrote God
Na natumaini umemwandika Mungu
and not some other person.
na sio mtu mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if our Jesus felt lonely, just expect that we also will feel lonely sometimes.
Kwa kama Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mpweke, tunatakiwa kutarajia kwamba hata sisi tutapitia nyakati za upweke.
Also, be expectant to go through pain.
Lakini pia tarajia kupitia maumivu.
There's no greater teacher than pain.
Hakuna mwalimu mkuu zaidi ya maumivu.
Pain is good.
Maumivu ni mazuri.
You know, when people felt headaches,
Unajua watu wanapoumwa kichwa,
that's made them invent medicine to make the headache go.
na hapo ndipo watu waligundua dawa za kichwa ili kuzuia maumivu.
Hallelujah. So when we go through pain,
Kwa hiyo tunapopitia maumivu,
there's something that is being born.
kuna kitu kinazaliwa, suluhisho kwa ulimwengu, suluhisho kwa huduma yako, suluhisho kwa mazingira yako,
A solution to the world, a solution to your ministry, a solution to your environment, a solution to your peers.
suluhisho kwa watu ambao unalingana nao.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't go look for pain.
Usiende kutafuta maumivu.
Let the pain find you.
Acha maumivu ndio yakukute wewe, lakini yakikukuta
But when it finds you, use it well to learn. Hallelujah.
yatumie vizuri kujifunza.
Praise the Lord.
Haleluya.
There are those people who really cause themselves pain.
Kuna watu wale ambao wanajitafutia maumivu wao wenyewe.
When we heard in Nairobi where this pastor was telling people to fast and fast and fast until they died,
Tulisikia kule Nairobi kwamba kuna mchungaji anaambia watu wafunge mpaka wakafa,
while himself is not fasting.
wakati yeye mwenyewe hafungi.
So that is the pain you looked for.
Kwa hiyo haya ni maumivu ambayo mtu unayatafuta.
Don't look for such pain.
Usitafute maumivu ya aina hiyo.
But when it comes yourself, learn from it
Lakini hayo maumivu yakija, jifunze na usonge mbele.
and progress. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So regardless of the states and situation that our decision to follow Christ might get us into,
Kwa bila kujali hali ambazo tutakutana nazo kwa sababu ya uamuzi wetu wa kumfuata Kristo,
we always have to remember
lazima ukumbuke daima
that it was a final choice we made,
kwamba huo ni uamuzi wa mwisho ambao tuliufanya,
that it is the best decision we made,
na ni uamuzi bora ambao tuliamua,
and that we are not alone.
na kwamba hatuko peke yetu.
The Holy Spirit is with us.
Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi.
So we ask God to help us through,
Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie
and Holy Spirit to guide us through.
na Roho Mtakatifu kutuongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
You should not give up.
Usikate tamaa.
You should protect your decision with all your heart.
Unatakiwa ulinde uamuzi wako kwa moyo wako wote.
Proverbs 4:23.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
The word of God is telling us,
Neno la Mungu linatuambia,
keep thy heart with all diligence,
linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
for out of it are issues of life.
maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
It is in your heart that the issues of life come forth.
Na ni kupitia moyo wako ndipo chemchemi za maisha zinatokea.
Why?
Kwa nini?
Because that's where your decisions are made.
Kwa sababu huko ndiko maamuzi yako yanafanyika.
So you want to marry,
Kwa hiyo unataka kuoa au kuolewa, linda moyo wako,
guide your heart, because you will decide from there.
kwa sababu utaamua kutokana na huko.
Hallelujah.
Haleluya.
You want to go for a job,
Unataka kwenda kwa ajili ya kufanya kazi mahali,
guide your heart, because it will determine your career.
linda moyo wako, kwa sababu utaamua ajira yako.
You agree to temporary pleasures.
Ukikubali starehe za muda mfupi,
It will not amount to the destiny God has prepared for you.
haitapelekea kule kwenye hatima ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Pursue what God has designed for you with all your might.
Fuatilia kwa akili yako yote yale ambayo Mungu amekuandalia.
Let nothing stop you.
Usikubali kitu chochote kikuzuie.
Don't let any temporary situation snatch you from His purpose.
Usikubali hali yoyote ya muda mfupi ikutoe kwenye kusudi,
For your later glory is much bigger. Hallelujah.
kwa sababu utukufu wako wa mwisho ni mkubwa zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
And lastly, Isaiah 49:15.
Na mwisho Isaya sura 49 mstari wa 13. 15 or 13?
49:15.
Isaya 49 mstari wa 15.
I thought I increased another book again. It is there, right? Okay. So the word of God is saying,
Neno la Mungu linasema,
can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you.
je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
You might even give birth to a child and forget the child. That's what the Bible tells us.
Unaweza hata ukamzaa mtoto na ukamsahau, Biblia inasema hivyo.
But God is telling us He will never forget us.
Lakini Mungu anatuambia kwamba kamwe hatatusahau.
So if you are lonely, you are down, you're heartbroken, something's not going right, just know He will not forget you.
Kwa kama umevunjika moyo, una upweke, kuna vitu haviendi sawa, jua tu kwamba hawezi kukusahau.
And He has not forgotten you.
Na hajakusahau.
And He will never forget you.
Na kamwe hatakusahau.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
So this reminds me of a song that I love so much
Na hili linanikumbusha juu ya wimbo ambao naupenda sana,
that I sang when I was very little.
ni ambao niliuimba nikiwa mdogo.
And I know I don't have the voice of an angel,
Najua sina sauti ya malaika,
but I will sing.
lakini nitaimba.
And for you to spare me the despair of shame,
Na ili unisaidie kunifunika aibu yangu,
I ask you that you pick in fast. Don't wait for me to finish my solo. Hallelujah.
naomba uungane na mimi haraka sana, usisubiri nimemaliza.
Okay. The song says, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning, no turning back, no turning back. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, sitarudi. Kweli
You loved us first.
Kwa sababu ulitupenda kwanza,
Oh, we have decided to follow you.
tumeamua kukufuata.
We have decided to follow you with our career, with our families, with our businesses, with our everything, with our ministry.
Tumeamua kukufuata kwa kazi zetu, kwa familia zetu, na biashara zetu, na chote tulicho nacho, na huduma zetu.
We have decided to follow you, Jesus.
Tumeamua kukufuata Yesu kwa sababu unastahili.
All because you deserve. We have decided to follow you.
Tumeamua kukufuata.
Yes, Jesus.
Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, tumeamua kukufuata.
Yes, Jesus. We have decided to follow you.
Yes, Jesus, with everything, with our weaknesses, oh Jesus, with our strength, oh Jesus, we have decided to follow you.
Ndiyo Yesu, kwa kila kitu na udhaifu wetu na uimara wetu Yesu, tumeamua kukufuata na mahitaji yetu na mateso yetu.
With our needs, with our suffering. Yes, Jesus, yes, Jesus, we have decided to follow you.
Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, tumeamua kukufuata, tumeamua kukufuata.
Oh, we have decided to follow you. Yes, Jesus, with everything, with all disappointment in this world, we have decided to follow you, Jesus.
Ndiyo Yesu, kwa kila kitu na yote ambayo yanakwaza duniani, tumeamua
Oh, with all the sickness, everything that is going around, every challenge that is going around, we have decided to follow you, Jesus.
na magonjwa yoyote yanayotembea duniani, changamoto zote zinazoendelea, tumeamua kukufuata Yesu, tumeamua kukufuata Yesu.
We have decided to follow you, Jesus. Only you, Jesus.
Wewe tu, wewe tu Yesu,
Only you, Jesus. We don't have any other God.
hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu.
Oh, it is only you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
And if you are here and you have not given your life to Christ, this is the right time.
Na kama uko hapa na hujampa Bwana Yesu maisha yako, huu ndio wakati sahihi.
I welcome you. We will pray for you, and Jesus will minister to you.
Nakukaribisha, tutakuombea
So if you are here, please can you raise your hand?
na Yesu atakuhudumia. Na kama uko hapa, tafadhali nyosha mkono.
If you have not given your life to Christ and you have said, today, I want to follow Jesus.
Kama bado hujampa Yesu maisha yako na unasema leo nataka kumfuata Yesu, tafadhali nyoosha mkono wako, wachungaji watakuombea.
Can you raise your hand? Pastors will pray for you. Hallelujah.
Haleluya.
Is there anyone like that?
Kuna mtu wa namna hiyo?
Anyone like that?
Kuna yeyote wa namna hiyo?
Don't be afraid. God is here, ready to minister to you.
Usiogope, Mungu yuko hapa tayari kukuhudumia.
Okay. If you are going through any challenge in life,
Kama unapitia changamoto yoyote kwenye maisha, kuna vitu kwenye maisha
there are things in life that you want this Jesus to intervene.
unataka huyu Yesu aingilie kati.
You know, God is real.
Unajua Mungu ni halisi, ni halisi,
He is real. He will intervene.
ataingilia kati.
Come forth, we'll pray with you.
Njoo na tutakuombea.
Yes, I know there are people who are going to do exams tomorrow, from tomorrow.
Najua kuna watu wataanza mitihani kuanzia kesho,
Maybe you are going for an interview,
pengine unaenda kwa ajili ya usaili
or you are seeking a business opportunity,
au unatafuta fursa ya kiuchumi.
or there are things in your life that you want God to intervene. I welcome you. Come, we'll pray with you.
Nakukaribisha, njoo tukuombee.
I decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Kamwe sitarudi, sitarudi. God, we have decided to follow you. We have decided to follow you, God. We are bringing these issues before you because you know you are powerful. We know you are able. You are a mountain mover. We are bringing this issue before you, God. We trust you. We know you can do it. God, we pray that you intervene. They are your children, Father. Some of them, they are going to do exam throughout this week. Father, I pray the guidance of your Holy Spirit to guide them, that Father, and I pray even for the spirit of excellence to be over them, that Jehovah, they will become the head and then not the tail in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Spirit of excellence. Spirit of excellence. Father, lift them. Holy Spirit, I pray that you remind him everything in the name of Jesus. Spirit of excellence, in the name of Jesus. Father, intervene. Father, you are able. Intervene, Jehovah, for you are powerful, for you are able. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, intervene, Jehovah. Intervene, Father, because your child have decided to follow you.
Intervene, Father. Intervene, Jehovah. Intervene, oh Father.
Kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu.
Intervene, Jehovah.
Mungu wa rehema,
In a very special way, Jehovah, intervene.
Biblia inasema Mungu wa rehema,
Intervene, Father. Your child has decided to follow you, Jehovah.
ushindi, Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, katika jina katika jina la Yesu.
Intervene, Father. Intervene, oh God. Move any mountain in the name of Jesus.
Mungu
Father, I call you, Father, to intervene.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu
Oh, your child have decided to follow you, Jesus, intervene.
Baba, katika jina la Yesu.
Ingilia kati, Jehovah. Father, intervene. You are the only God that we trust. We don't have anyone.
Usite ninatangaza leo mbele zako Baba, ninatangaza mbele zako ninatangaza mbele zako ninatangaza mbele zako wa rehema, Mungu wa rehema, achilia Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, Baba ukawajibu maombi yao, e Mungu wa rehema, Baba, e Mungu wa rehema, wape majibu sahihi, wape watoto wako, wape mkono wako, Mungu wa rehema, oh, wakutane nao Baba, katika jina la Yesu.
Intervene, Jehovah, intervene. Father, intervene. All powerful God, all omnipresent God, omniscient God, intervene, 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 Jehovah. We don't have anywhere to turn to, Jehovah. Intervene, Father. Father, intervene with your power, Father. Father, I call upon you right now, Father, over your daughter. Intervene, Jehovah. Intervene, Father. Any mountain in her life, Father, let it melt like wax because she has decided to follow you.
Mungu wa rehema, kwako kuna kila jambo. Mungu wa rehema, e Mungu kawaonekanie watoto wako, e Mungu kawaonekanie kwa namna ya kipekee, Mungu wa rehema.
Oh, Jehovah, Father, I pray for your daughter as she's going to sit for exam.
Fanya mambo ya majibu ya masomo yao, Mungu wa rehema, wakape majibu ya masomo yao Baba, ni katika kazi zao, ukawabariki, ukawainue, ukawainue, ni katika masomo yao, e Mungu wa amani, Baba ukawaonekanie, e Mungu wa rehema.
Father, I pray that your Holy Spirit, Father, will guide her, Father. Father, I pray for the spirit of excellence. I pray that she be the head and not the tail.
Oh, katika jina la Yesu, katika mitihani yao, e Mungu wa rehema, wakawe vichwa na wala sio mikia, masomo yao wakawe vichwa na wala sio mikia, wakawe juu na wala sio chini.
I pray that she be above and not beneath. In the mighty name of Jesus. Jehovah, Jehovah. Oh, you are the lifter of men.
Baba, ninasema e Mungu wa rehema, kwa sababu ya kukimbilia Mungu wa amani, Baba ukawafundisha Baba, katika jina la Yesu tunawapania mahitaji, e Mungu wa rehema, Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, you lifted Daniel. You lifted Joseph. Father, I pray for special grace. I pray for a leading of your Holy Spirit. Father, I pray for empowerment of your Holy Spirit. Your Holy Spirit empowered your disciples, oh Father, to do thy great assignment.
Mungu wa rehema, tunaomba katika biashara, Mungu wa rehema, wewe ndiye utawafundisha kupata faida, wewe ndiye utakayewafundisha kupata faida katika biashara zao.
Father, I pray for special grace for your daughter, for the assignment.
Mungu wa rehema, wape njia sahihi, wape kwa njia sahihi Mungu, kwa njia sahihi za kuifanya faida na kupata faida, e Mungu wa rehema.
Anoint her with a special anointing. Oh, Father, I pray for favor.
Baba, katika jina la Yesu, tunakataa roho za mapoza, tunakataa roho za malumbano, za kuzini, maparare katika biashara zao, katika kazi zao, katika familia zao, katika mahusiano yao, katika shughuli zao, katika masomo yao.
I pray for divine ability. Yes, Lord. The spirit that was over Bezalel, the spirit that was over Daniel, oh, the spirit that was over Joseph, to enable her in a very special way.
E Mungu wa rehema, tunaomba kibali chako kwa watoto wako, kibali chako kikatembee nao, e Mungu wa rehema, wakapate kibali katika maisha tofauti, wakapate kibali chako Mungu wa rehema, katika jina la Yesu.
Let her be a spirit-filled woman. Let people see you. Yes, and Father, through her, let nation come to you. In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Mungu waonekanie kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Thank you, Lord. Thank you, Lord, for you have answered. Thank you, Lord.